Sina hela, lakini baba,
Ndio.
umeniombea sana sana baba, kwa uliponitoa ni pakubwa sana.
Mungu ni mwema.
Nakumbuka baba, ulikuja kuona ofisini, nilikuwa sijui nitapata wapi ada ya mtoto, nilikuwa sijui nitapata wapi uniform za mtoto, na uliniambia kwamba Rusi na mtoto ataenda shule.
Ndio. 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 Ndio.
Imefika, ilikuwa siku ya kabla kama wiki moja watoto wafungulie shule.
Ndio.
Nilikaa, ilikuwa kama muda wa saa 6 usiku. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye, alikuwa amenitangulia darasa.
Ndio.
Alinipigia simu akaniuliza, Rusi upo? Nikamwambia nipo. Tukawa tunaongea ongea pale, nikamgusia. Akaniambia una watoto wangapi? Nikamwambia na watoto wawili, lakini na changamoto hii na hii na hii. Akaniambia basi usiwe na shida, nakutumia hela sasa hivi.
Ndio.
Kweli yule kaka alinitumia hela, akaniambia nenda kamnunulie.
Hebu mpe tena Yesu jamani, mikono yake. Ehe, endelea dada.
Alinitumia hela nikamnunulia mtoto uniform.
Ndio.
Akaniambia ukiwa na shida yoyote niambie.
Ndio.
Nilienda Kariakoo nikamnunulia mtoto uniform ile kapeleka. Nikampigia simu akanitumia.
Ndio.
Nimekaa ile Ijumaa nilikuwa najiandaa kuja kanisani.
Ndio.
Baba nawaza ada nitatoa wapi? Nikaa nimekaa ndani, sikuwa sijatoka.
Ndio.
Mama ananiambia siende kanisani, nikamwambia mama hata sijielewi. Nimekaa pale nikaa naomba, nikamwambia Yesu mimi nakuachia wewe. Nimekaa pale, imefika muda saa 11 ananipigia simu.
Ndio.
Akaniambia Rusi, kuna mteja amepiga simu anataka kuongea na wewe.
Ndio.
Nikamwambia mtu mwambie na mimi nitumie namba yake.
Ndio.
Akanitumia namba, nikampigia. Akaniambia njoo kwenye kazi baadaye.
Ndio.
Baba, nilienda nikafanya ile kazi, kila kiasi nilichomwambia ndio hicho hicho alitoa.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Ndio dada Rusi.
Na nilipata ada ya mtoto, nikaenda nikalipa daftari, nikawa sijanunua.
Ndio.
Nikampigia yule kaka, akanitumia hela za daftari. Kila kitu nikaclear. Nikawa nasumbuliwa na uhamisho. Ile Jumatatu watoto wafungulia shule, nikampeleka.
Ndio.
Nilipomfikisha shule, yule mwalimu aliyenitafutia nafasi akaniambia tena Rusi, nilikuwa nakuwazia jana. Nikamwambia nimemleta.
Hebu mpe tena Yesu jamani mikono. Ehe, ndio.
Akaniambia umemleta mtoto? Nikamwambia ndio. Umekuja na uhamisho? Nikamwambia hapana, kule shule nadaiwa 200,000. Akaniambia hebu mpeleke mtoto darasa la 3A. Yule mwalimu akaniambia kwamba baadaye saa 6 nipigie.
Ndio. Ndio.
Nilipompigia saa 6 mchana hata hajaniambia chochote kile.
Ndio. Ndio.
Akaniambia mwache mtoto endelee kusoma.
Ndio.
Kuhusu school bus, akaniambia wewe andikisha jina na mtoto atakuwa anachukuliwa.
Ndio. Ndio.
Mpaka hapo baba sijalipa hata hela school bus.
Mpe tena Yesu mikono yako. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu aliye hai. Nani anatenda haya? Nani anafanya haya? Nisikilize, huyu dada alikuja na moyo wake, alihangaika sana. Ni familia ambayo sio kwamba haina uwezo, wana vitu vikubwa ndani yao sana, ila shetani amemnyanyasa. Alihangaika mpaka dakika ya mwisho Desemba tunaingia, ananiambia ada nitakuta. Alikuja na machozi, nilimwambia mtoto ataenda, mtoto atafanikiwa, mtoto atasoma. Hebu acha manung'uniko baba. Dakika za mwisho mpaka mkesha pale, namwambia Mungu atatenda, Mungu atakubariki, Mungu atafanya, mtoto atasoma, hutaaibika. Mpe tena Yesu mikono yako. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu aliye hai.